Bwana, kuna kauli ambazo of course mtu akikwambia lazima ziweze kukuchukua kwa asilimia kubwa sana, yani lazima ziweze kukata ule upepo wako kwa asilimia kubwa sana. So ndo kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa masuperstar hawa wawili ambao of course kwenye industry ya hapa 255 wamekuwa na impact fulani ambayo ni kubwa sana sana, japokuwa wanatokea nchi mbili tofauti tofauti, mmoja ikiwa anatokea kipande cha South Africa pale SA na mwingine akitokea hapa 255 Tanzania Bongo, ambaye huyu bwana ni mmoja kati ya superstar mkubwa sana na kwenye engo ya music amezidi ku blow up kila siku kutokana na ubunifu mkubwa ambao anazidi kuongeza au creativity kubwa ambayo anazidi kuiongeza, namna ambavyo amekuwa akipangilia mistari yake, lakini nje ya kupangilia mistari yake pia kuna ubunifu ule ambao amekuwa akiuongeza haswa kwenye namna ya kuweza kucheza on the stage na vitu kama hivyo, vitu ambavyo vinazidi kuongeza chachu na shauku ya watu kuzidi kumpenda na kumkubali kila siku kwenye engo ya music na kupenda kazi yake ya muziki ambayo anakuwa anaifanya kila siku. So hiyo yote inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo mziki wake pia unazidi kuendelea kumfanya pia azidi kuwa mkubwa sana kila siku na kufika katika level ya hali ya juu. So hivyo bwana anazidi kuwa na cloud kubwa ya watu ambao wanakuwa wanamtazama na anakuwa anataka kujua vitu vingi sana kuhusiana na yeye, na especially kwamba hivi vitu vingi ambavyo anakuwa anataka kuvijua vinakuwa vina impact ambayo ni kubwa sana kila siku. Lakini kuna issue moja ambayo imeweza kuibuka na hapa of course imeweza kuacha hoi watu wengi sana na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana na swala ambalo amekuja kulizungumza. Mimi napenda kumuita ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz kwa sababu miaka 2015 waliweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz, na at the end of the day bwana waliweza kuachana, lakini hawakuweza kuachana kinyonge kwa sababu waliachana na baraka kubwa ambayo imekuwa ikiwafanya waendelee kukutana siku hadi siku, ambayo ni baraka ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, ambao of course imezidi kusababisha Diamond Platnumz bwana azidi kuongeza spirit ya kuweza kupambana, kuweza kuhakikisha maokoto bwana anazidi kutafutwa kwa kasi zaidi. Nje ya maokoto kutafutwa kwa kasi, basi hata ndoto zake azidi kuzitimiza kwa kiasi kikubwa sana, na mwisho siku watoto wake waweze kuishi katika namna ambayo inakuwa bora sana na kuweza kuepukana na baadhi ya vitu ambavyo of course vinaweza vikawafanya wasiweze kutimiza ndoto zao kubwa ambazo walikuwa nazo. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kuzalisha, naweza nikasema sintofahamu fulani hivi hapa katikati, na kuweza kuleta mambo mengi sana kuweza kuonekana kwamba hayako sawa kwa namna moja ama nyingine. Kitu ambacho kimeweza kutokea bwana ni kwamba kumekuwa kuna quarrels za chini chini au ugomvi wa chini chini kati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Zari the Boss Lady na Zuchu. Na huu ugomvi wao bwana umetokana kwamba wote wamefanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mmoja, japokuwa ni katika season tofauti tofauti. Akianza Zari the Boss Lady kama nilivyokutajia hapo miaka 2015 aliweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz, na of course waliweza kukaa kwa kipindi cha muda mrefu, na kwa kipindi hicho Zari the Boss Lady alikuwa ni superstar mkubwa kuliko Diamond Platnumz, especially kwa upande wa nje ya hapa Tanzania alikuwa ni mkubwa sana. Kwa nchi zingine ikizungumzia Uganda, Rwanda, South Africa alikuwa ni mkubwa sana, lakini pia alikuwa na pesa nyingi sana kumzidi Diamond Platnumz, kwa sababu especially ukiachana na fedha zake pia alikuwa ni mpenzi before hapo nyuma alikuwa ni mpenzi wa moja kati ya tajiri mkubwa sana kutoka South Africa ambaye alikuwa anaitwa Ivan, ambaye aliweza kufariki na kuweza kumwachia wealth nyingi sana ambazo hizi ndizo ambazo ameziendeleza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha watoto wake ambao aliweza kupata na Ivan waweze kuishi maisha mazuri. Nikimzungumzia mtoto kama vile Quincy, Titel, lakini pia na Pluto. Watoto kama watatu hivyo ambao yuko nao wote wakienda Titel. So kwa kipindi kile alikuwa na fedha nyingi sana na akaonekana kwamba anampa support pia Diamond Platnumz, lakini kuna kauli zilikuwa zinaonekana kama Diamond Platnumz analelewa kwa sababu ya Zari the Boss Lady ni mkubwa kumzidi yeye akiwa na miaka 45. So hapo ndipo ambapo changamoto ziliweza kuanzia na mwisho siku wakaweza kuachana. So mpaka anafika kwa Zuchu anafikiwa na Diamond Platnumz, na Zari the Boss Lady anafika kwa Shakib ambaye ni mpenzi wake wa sasa hivi. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuja kutokea, lakini kwa kauli ambayo ameweza kuizungumza Zari the Boss Lady kumdedicate Zuchu, hii ndio ambayo imeleta sintofahamu na kuweza kuwa shangaza idadi kubwa watu na kuweza kuzalisha vurugu ambayo ni kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni kwa sababu inawahusu ma celebrity wakubwa ambao of course amekuwa na numbers kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini nje ya kuwa na numbers kubwa katika mitandao ya kijamii wamekuwa active kwa kiasi kikubwa sana. So Zari the Boss Lady bwana, kupitia mtandao wake wa Snapchat, ambako huku mara nyingi amekuwa akishow maisha yake kwa asilimia kubwa sana kila siku, vitu ambavyo anakuwa anavifanya akiwa home, lakini pia akiwa ofisini kwake na harakati zingine tofauti tofauti amekuwa akizishare huku akiwa na vibe lights na watoto wake na vitu kama hizo amekuwa akiweka huku, na lakini pia akiwepo katika maeneo kama vile ya gym, lakini pia na akiwa na kitu anataka kukiongea, basi the first time wana address kupitia Snapchat yake. Ameweza kufunguka mambo mazito ambayo of course yanaonekana 100% ameweza kumdedicate Zuchu na kuweza kuonekana kwamba huyu ndiye ambaye alikuwa anazungumziwa kwa asilimia kubwa sana kwenye issue hii ambayo ipo hapa katikati, na of course imeweza kuleta sintofahamu kwa sababu namna ambavyo Zuchu ameweza kuipokea direct inaonekana dhahiri shahiri haijaweza kumfurahisha kwa namna moja nyingine, au kuweza kumfanya aweze kufurahishwa na hicho kitendo ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady. So kitu ambacho ameweza kukizungumza bwana, ameweza kuzungumza kauli moja akidai kwamba Zuchu ni chombo cha starehe, yani akimaanisha kwamba ni mtu ambaye anatumiwa tu na Diamond Platnumz, lakini hawezi kutimiziwa ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo za kuweza kuolewa, lakini pia kuweza kupata watoto, kwa sababu ameweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba kuna vitu fulani ambavyo element fulani zinaonekana dhahiri shahiri. Ameanza kumwambia Diamond Platnumz kuhusiana na masuala ya watoto kwa kipindi cha muda mrefu, lakini mpaka hivi sasa hajaweza kutimiziwa ndoto hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama.